Wananchi oye! Yanga oye! Daima mbele, nyuma mwiko. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuseme wote alhamdulillah. Tumetoka safari ya mbali kuja hapa Kigali kwa njia tofauti. Wako ambao wamesafiri na magari binafsi, lakini tuwapigie makofi wanachama wa Young Africans waliosafiri na mabasi. Safari ya kutoka Dar es Salaam, safari ya kutoka Dodoma, safari ya kutoka Morogoro, safari ya kutoka Singida, Tabora, kanda ya Ziwa yote, Mwanza, Musoma, Buchosa, tawi la Buchosa mko wapi? Na matawi yote ambayo yameungana na wanayanga wote kufika hapa Kigali. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama. Tuwapongeze pia madereva kwa kazi kubwa walioifanya mpaka kufika hapa. Kabla ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutoa ufunguzi huo, bado naendelea kusisitiza ya kwamba wale ambao wanatuendesha katika safari yetu ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa Kigali na kutoka Kigali kurudi Dar es Salaam, waweke kipaumbele cha kwanza kuwa ni usalama wa abiria ambao wamewabeba. That is number one. Tunatamani tuone watu wamekuja salama hapa Kigali na warudi salama kwenye manyumba yao. Hilo ni jambo muhimu kuliko lolote. Lakini la pili, mnajua kilichotuleta hapa eh? Ndio. Unajua mimi ni mtu wa uhalisia. Eh? Timu ingekuwa mbovu msingekuja. Uongo kweli? Uongo kweli? Hii idadi ni kipimo cha kwamba timu yetu iko imara. Si ndivyo? Kilichobaki sisi, mimi si mnanijua mimi. Mimi ni mwakilishi wa wanachama, si ndivyo? Ndio. Nawaambiaga wachezaji wetu kwamba sikilizeni. Kama kuna jambo litawafurahisha wanachama ni ushindi, si ndivyo? Na hii attendance yenu hapa ni deni, naenda kuifikisha kwa wachezaji. Haiwezekani, hatutakubali. Hatutakubali kwamba tumekuja leo Rwanda hapa matokeo yasiwe mazuri. Lazima waende wakafe pale. Lazima wafanyaje? Lazima wakapiganie bendera na logo ya Young Africans ili turudi safari yetu tukiwa na furaha. Si ndivyo wanaume? Si ndivyo wakina mama? Ndio. Babu.
Amesema kina mama. Dada bwana ni kina mama.
Sasa la kwanza ambalo limetuleta hapa ni mchezo wetu wa kesho dhidi ya Al Merrikh. Sisi Yanga hatujaja hapa kuja kufanya utalii.
Kweli kabisa.
Sisi tumekuja hapa kuja kutafuta ushindi. Sawa? Kwa hiyo wako watu ambao wanaweza kwa namna moja au nyingine kumwomba Mwenyezi Mungu dua zao zikafika tukashinda, si ndio? Hiyo tuifanye. Na sisi kama viongozi pia tuna jukumu letu la kuhakikisha wachezaji wanatoa damu na jasho kuhakikisha timu inapata matokeo. Hilo pia sisi viongozi tutalifanya. Na wachezaji wetu siku hizi wanataka nini? Si ndio? Tunaweka pia mzigo pale ili na wenyewe pale wakimaliza shughuli mifuko icheke. Sawa? Lakini kabla ya hapo tumesajili kikosi imara kuhakikisha kwamba kinatupa matokeo. Haya yote mengine hawezi kufanya kazi kama una timu mbovu. Uongo kweli? Kwa hiyo timu yetu ni imara, lakini sio hivyo tu. Tuna technical bench imara kuliko wakati wowote. Head coach, assistant coach, fitness coach, physio. Hii Yanga inazidi kupanda kila siku ya Mungu. Haturudi nyuma sisi. Tunazidi kufanyaje? Tunazidi kupanda. Na nataka niwahakikishie chini ya uongozi wangu Yanga haitashuka, itaendelea kupanda tu. Mwaka jana leo ujenzi wa timu yetu katika msimu huu tulikuwa tunawaangalia tu watu kidogo wakawa na mashaka mashaka, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Mimi kama rais wa klabu hii hatuwezi kufeli. Nataka niwaambie, sijawahi kufeli katika mtihani wowote. Mwaka huu watu waka itakuwaje, itakuwaje? Mnasemaje? Wale wenye maswali wapo? Hebu anyoshe mkono. Sisi tunakwenda mbele kadri siku zinavyozidi kwenda. Tumeleta kikosi imara. Leo mechi mbili kuna goli 10.
Hebu mtajieni timu gani ishakuwa na goli mechi mbili goli 10? Mechi 4 goli 17. Ipi? Nitajieni hiyo timu moja. Yanga Afrika peke yake.
Hatuna mpinzani hapa sasa hivi.
Na kesho tunakwenda kuthibitisha ubora wetu pale.
Naam.
Mimi nataka niwaambie nyie wanachama na mashabiki mmeshafanya kazi yenu. Sawa? Sisi viongozi tunamalizia kazi yetu kesho mchana. Maana kuna kikao kinafanyika kabla ya mechi pale. Nitamaliza hicho. Nikifika pale saa 9 kamili hapa, jukumu litabakia kwa wale wanaume pale uwanjani. Sisi ndo tunawadai. Si ndivyo? Tunawadai wale wanaume wafanye kazi. Tutawadai kweli kweli, wala hakuna masiara. Hakuna masiara. Na mtu atakayecheza katika kiwango ambacho hakitakuwa kinamridhisha mwana Yanga, Januari pako wazi pale. Sisi hatucheki na watu. Sasa kazi ya mkurugenzi. Sawa bwana. Tuko hapa kuhakikisha timu yetu inapata matokeo. Sawa? Na ndio kitu ambacho wanachama mmetutuma sisi kama viongozi. Timu inatakiwa ifanye nini? Ipate matokeo. Ni jukumu letu. Kwa mimi kwanza nawapongeza sana wanayanga ambao mmefika hapa Kigali. Hii ni historia, haijawahi kutokea. Lini ushawahi kuona away team ina mashabiki kama hawa? Wapi? Nitafutieni. Ni Yanga pekee. Kwa hiyo mimi nasema kama kuna bahati ambayo sisi Yanga tunayo ni kuwa na wanachama na mashabiki bora kama nyie. Hakuna. Kuna watu wanataka kujaribu na wao. Kuna watu wanataka kujaribu na wao kufuata nyenendo za Yanga. Yanga tumewaacha mbali sana. Yanga oye! Yanga oye! Tumewaacha mbali mno. Tumewaacha mbali sana. Na nyie wanachama na mashabiki wa Yanga ni mashabiki bora kuliko wote katika ukanda huu. Nimalizie kwa kusema ya kwamba kupitia viongozi wa matawi ambao wameorganize pia safari hii, niwapongeze sana viongozi wa matawi. Naomba jioni ya leo, naomba viongozi wa matawi jioni ya leo, viongozi wa matawi, wale wanachama wote wa matawi ambao wamesafiri, tupate idadi yenu kwa ukamilifu. Rais wenu atalipa tiketi za watu wote. Namwelekeza
Yale mauta ufike rais.
Wacheni basi aongee jamani.
Burudani nje ndani.
Haji Mfikirwa,
Oya kidogo kidogo jamani. Kidogo jamani. Hata kama una raha kupitiliza unapunguza kidogo jamani mukali.
Haji Mfikirwa, viongozi wa matawi,
Irudiwe.
viongozi wa matawi, viongozi wa matawi ambao wote mmekuja hapa. Nimeanza viongozi wa matawi ambao mmekuja hapa, nianze kwa kuwapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya. Narudia. Lakini la pili, wote viongozi wa matawi mnamfahamu Haji Mfikirwa, ndio mkurugenzi wa matawi. Naomba majina ya wanachama wote ambao wamesafiri yafike kwa Haji Mfikirwa. Bwana Haji, kama hujalala hautalala mpaka ukabidhi tiketi za watu. Viongozi wote wa matawi mfikishe majina yenu kwa Haji Mfikirwa. Wanachama wote waliosafiri kuja hapa Kigali, tiketi ni juu yangu, rais wa klabu ya Young Africans.